Hizi ndugu zangu, familia ya Dr. Mama Kavumo, siku ya leo ningependa nikuje nikupe elimu, kitu ambacho kinaharibu nyota zaidi, kitu ambacho kinashusha nyota, kitu ambacho kinaharibu utawala wako ni kitu cha namna gani. Lazima tuendelee kupeana elimu kila siku, tunapeana elimu namna ya kuweza kupata pesa, namna ya kuweza kuondokana na nuksi, namna ya kuweza kuondokana na wachawi. Lakini leo napenda kukupa elimu ama faida ya kuweza kulinda nyota yako zaidi. Wewe mwanamke au wewe mwanaume, utambue kila mtu ametoka katika asili ya jadi ya kwao, na kila mtu ana nyota yake na utawala wake. Sijui unanielewa vizuri. Sasa kwa wale watu ambao mtu ambaye anapenda kuwa na mahusiano, unapenda kuwa na mahusiano na watu tofauti tofauti. Ina maana wewe mwanamume mmoja anaweza akawa na mahusiano na wanawake wanne, lakini huyo huyo analalamika kwamba mambo yake yanafunga, mambo yake hayaendi vizuri. Kwa nini unapokuwa na mahusiano mengi au unaposhiriki tendo na wanawake tofauti tofauti, nasema unaharibu utawala wako wa nyota? Kwa sababu katika namna moja ama nyingine, kila mwanamke ana nyota yake na kila mwanamke ana utawala wake. Kwa hiyo na kila mwanamke ana asili ya jadi ya kwao. Kwa hiyo wewe unapokwenda kukutana leo, umekutana na Amina, kesho umekutana na Adija, kesho kutwa umekutana na Anita, kesho kutwa tena umekutana na Zulfa. Maana hiyo inakujengea utawala mbovu na kuharibu utawala wako wa nyota. Kwa nini nazungumza unaharibu utawala wako wa nyota? Kwa sababu mathalan nyota yako imesimama na upande wa mashuke, labda nyota yako mfano ni mashuke, lakini mashuke hii kuna aina ya nyota ambazo zinaweza kuingiliana naye. Lakini unakuta una nyota ya mashuke, unakwenda kukutana na mtu mwenye nyota ya simba, huyo huyo utakwenda kukutana na mtu mwenye nyota ya kaa, lakini hapo hapo utakwenda kukutana na mtu mwenye nyota ya samaki, lakini hapo hapo pia utakwenda kukutana na mtu mwenye nyota ya simba. Kwa hiyo wewe mwenyewe unakuwa unakwenda kuvuruga utawala wa nyota yako. Kwa hiyo nyota yako inakuwa inakwenda inaingia na muingiliano na nyota tofauti tofauti. Kwa hiyo nyota ile unakuwa kama umekutana na mtu mwenye nyota zaidi yako, nyota ile inakuwa inapigwa inarudi chini. Lakini pia unaweza kwenda kukutana na mtu nyota yake tayari imeingia katika zohari, akaja akakuharibia utawala wako wa nyota. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, kama wewe baba unakuwa na watu tofauti tofauti, unakuwa unaharibu nyota yako wewe mwenyewe, unaharibu mipango yako wewe mwenyewe kupitia huu mwingiliano ambao unauingiza katika utawala wa nyota yako. Lakini pia hadi kadhalika hata na nyinyi wanawake, wanawake wengi wanakuwa kwenye mahusiano na wanaume tofauti tofauti. Unapokuwa katika utawala wa mahusiano tofauti tofauti, utambue hata wewe unaharibu nyota yako, unaharibu muhimili wako, unaharibu utawala wako, kwa sababu mwanamke pia yuko katika utawala na umarikia wake katika utawala wako. Sasa unapoingiza ufalme tofauti tofauti, utambue unakwenda katika mambo yako kukinzana. Unakinzana namna gani? Na ndio maana unajikuta huwezi kupata ndoa iliyo thabiti, kwa sababu tayari unakuwa unaingiza ufalme katika nyota yako, na nyota yako pia inakuwa haina muhimili wa kushika nyota moja kisha ukaweza kudumu naye. Na ndio maana unajikuta huwezi kutulia na mwanamume mmoja, kwa sababu tayari nyota yako umeipoteza, bado haijasimama, haijui inasimama katika mlengo gani au katika utawala gani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi napenda kuwapa elimu, na elimu hii mimi natoa bure tu. Elimu hii nakupa bure kwa wewe ambaye unahitaji kupata mafanikio, kwa wewe ambaye unahitaji kuwa na mtu mwenye mafanikio makubwa, unahitaji kuwa mtu mwenye utawala mkubwa, ni lazima uzingatie kuhusu mahusiano ya mahusiano. Kama unahitaji kuingia katika mahusiano ya kimapenzi au uko kwenye ndoa yako lakini bado unakuwa unahangaika na wanawake tofauti tofauti, utambue unaharibu mafanikio yako. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, nyota yako unaweza kuwa unaiua au unaishusha wewe mwenyewe pasipo kujua, na ukatafuta mchawi na mchawi huyo usimpate. Kumbe mchawi wa mafanikio yako, mchawi wa nyota yako ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, Mimi Dr. Mama Kavumo naendelea kuwasihi na kuwapa elimu. Unapohitaji kuwa nyota yako iwe na mafanikio makubwa, unatakiwa kuilinda na kuisimamia wewe mwenyewe na sio mtu mwingine. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Usiache kuwa subscribe, usiache kulike, usiache kukomenti. Karibuni sana. Tuko katika mto, katika mito hii. Leo siko katika bahari. Leo niko katika mito ya asili, mito ya jadi, mito tunapoweza kufanya matambiko. Karibuni sana, asanteni na wapenda sana.